Roho Mtakatifu ana kanuni zake, kama jina lake linavyosema, yeye ni mtakatifu, anatunzwa na kanuni zake zipo. Kanuni namba moja ya muhimu sana, haikwepeki. Kama watu wanatamani kuona wanatembea na hiyo nguvu, lazima waumbe kiu na hamu ya kupokea nguvu ya Mungu. Mara ya kwanza mnajaa, alafu baada ya kujaa mnajazwa Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza. Baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, alafu maisha endelevu ya nguvu ya Mungu. Uwe na kiu ya kutembea na Mungu katika dunia ya kukata tamaa, katika dunia ya kukutana na mambo yanayovunja moyo, Roho Mtakatifu atakusaidia. Sehemu nyingine anaitwa mfariji wa ajabu. Yeye amewatumia watumishi wengi. Ukisoma Agano la Kale, alikuwa anakaa kwa watu special, alikaa kwa wafalme waliowekewa wafalme walibii, wakapewa makuhani na watu waliotengwa special kwa ajili ya utumishi. Kwa nini walitengwa wakapewa kitu hicho? Ni kwa sababu wasije wakatumika kimakosa. Roho Mtakatifu anasaidia utumishi usio na makosa. Sasa nataka nizungumze hamu na kiu katika siku ya leo, kuto kumuondosha ndani ya kanisa la Bwana, ndipo kutakuwa na usalama. Tunakokwenda hali inamtaka Roho Mtakatifu katika maisha ya kanisa. Hata kama watu wapendi, maji yatibuliwe, Roho achukue nafasi yake katika kanisa, Bwana aonekane juu ya kanisa lake. Ukisoma Matendo ile 1:8, wakati anawaambia wanafunzi anapoondoka, kabla hajanyanyuka pale Galilaya, kabla hajanyanyuliwa na ile gari la nguvu ya Mungu kwenda pale mbinguni, akasema, sikilizeni niwaambie nyinyi wanafunzi, sijawaachia mtaji wa fedha, sijawaachia mali, hakuna majumba, hakuna heshima, hakuna vyeo, hakuna majina, mnaachia ni kimoja tu, mtapokea nguvu ya Mungu atakapoachilia juu yenu Roho Mtakatifu, alafu mtakuwa mashahidi wangu. Mtaanzia hapa Yerusalemu, mtakwenda Uyahudi wote, mtakwenda Samaria mpaka mwisho wa nchi. Nguvu ya Mungu sio nguvu ya ugali, nguvu ya Mungu sio misuli, nguvu ya Mungu ni ya kupambana na ulimwengu huo wa pepo wabaya na ulimwengu wa giza, kama ilivyoandikwa katika kitabu kile cha Efeso ule mlango wa 6, anasema hatimaye muzidi kuwa hodari katika Bwana, vaeni silaha zote za Mungu. Silaha za Mungu zinavalishwa, Roho Mtakatifu anasimamia kuvalishwa silaha. Ile diria haki huwezi kuivaa kama una nguvu ya Mungu. Chepeo ya wokovu huwezi kuwa nayo kama hujajazwa Roho Mtakatifu, na haki na upanga wa Roho huwezi. Kwenye dunia ya mateso yako, mapepo hayawezi kutishwa na maisha ulio nayo, hayatishwi na nguvu ulizo nazo na elimu na fedha, yanatishwa kwa sababu umejaa Roho. Jaa Roho sasa, jaa nguvu ya Mungu. Bwana ana haja na wewe. Hilo ndio hitaji kubwa leo, wala usijifunge.